Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Amos Makalla amewataka viongozi katika mkoa huo kutumia vizuri matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 katika kusaidia kundi la vijana kwa kuwaeleza fursa za kiuchumi zilizopo katika maeneo yao ili waweze kujiajiri na kujikwamua kiuchumi. Akifungua mafunzo kwa viongozi wa kiserikali na kidini mkoani Mwanza, Amos Makalla amewataka kutumia matokeo hayo ya sensa ili kuleta tija kwa wananchi wa mkoa huo. Akiwasilisha taarifa ya matokeo ya mkoa, meneja idara wa shughuli za kitakwimu kutoka Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS Benedict Mugambi amewataka watendaji hao kutumia matokeo ya sensa katika mipango yao.
Kwa matokeo ya sensa yaliyotoka, mkoa wa Dar es Salaam ndio unaongoza kwa idadi kubwa ya watu ikifuatiwa na mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo niwapongeze kwamba mmelenga katika mkoa wa pili kwa idadi kubwa ya watu. Lakini la pili, Dar es Salaam na Mwanza ni kama Kulwa na Doto. Takwimu za uchumi zikitoka, mkoa unaochangia pato la taifa unaanza Dar es Salaam na wa pili ni Mwanza. Mkoa wetu umepewa heshima hii ya kuja kupata mafunzo. Kwangu mimi niliona ni fursa nzuri. La pili ni kumpongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kufanikisha sensa. Sensa ya safari hii ilikuwa ya kisasa. Nyinyi mliona kila mtu aliyekuja kuhoji alikuwa na iPad. Ikanikumbusha wakati nasoma Olevo kitabu cha Ngoswe, Kitovu cha Uzembe. Wale maveterani kama mimi hivi watakuwa wananielewa. Sijui kama kitabu hicho bado kipo. Ngoswe Kitovu cha Uzembe. Alienda, alikuwa afisa sensa nafikiri Dodoma, ametumwa akahesabu watu, akafika na makaratasi ya sensa, akafikia kilabuni. Alipofika kilabuni kakutana na Zuena. Kwa hiyo wakaondoka na Zuena, amelewa, kapoteza makaratasi ya sensa. Kwa hiyo Ngoswe alilitia taifa hasara kwa kuto kujua idadi ya watu katika eneo hilo, gharama serikali iliyotumika kumpeleka. Kwa hiyo tukaachana na utaratibu wa zamani wa Ngoswe na makaratasi. Safari hii walikuwa na vishikwambi, mtu anakuoni anaweka, anakuoni anaweka. Kwa hiyo kazi yetu ilikuwa tu sisi kusimamia mkoa wangu kusipotee kishikwambi chochote. Kwa hiyo matokeo yakatoka yaliyokamilika, lakini zoezi hili lilifanyika kwa mambo mawili: kujua idadi ya watu na anwani za makazi. Anwani za makazi ambazo zimeimbwa kwa miaka na miaka, Mheshimiwa Rais Samia katika uongozi wake amefanikisha. Mpaka kijijini ukipita naambiwa kuna anwani za makazi. Kwa hiyo niliona hili ni hatua kubwa sana kwa nchi yetu ya Tanzania. Tumpongeze Mheshimiwa Samia, lakini pia tumpongeze Mheshimiwa Dr. Mwinyi, Rais wa Zanzibar, kwa pamoja kufanikisha jambo hili. Ndugu zangu, nataka tuelewe kwamba hii ni fursa muhimu kwa mkoa ambayo inaahidi muitumie kikamilifu kuhakikisha mnakuwa wasikivu na kushiriki ipasavyo katika mjadala ambayo itaongezea uelewa na ujuzi wa kutumia matokeo ya sensa katika kufanya maamuzi yenye njia na maendeleo ya wananchi wetu. Hivi sasa tumepata takwimu, tumepata matokeo ya sensa Yatatusaidia kupanga mipango, kwa sababu utajua idadi ya watu, lakini pia inaenda kuonyesha wapi ambapo watu wengi wapo. Kwa hiyo tunaenda kutatua na migogoro ya wanasiasa wanaoshinikiza miradi iende kwenye eneo ambalo lina watu wachache kuwaacha watu walio wengi. Sensa ni muhimu sana katika kupanga, muhimu sana. Kwa hiyo tuyatumie matokeo haya ya sensa katika kupanga, kutekeleza, kufuatilia na kutathmini utekelezaji wa sera na mipango ya muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu. Kwa kuwa swala la kupanga mipango ya maendeleo ni shirikishi, linaanzia katika ngazi ya chini kama nilivyosema hadi taifa. Sisi tunao wajibu wa kuyaratibu swala zima la upangaji wa mipango na programu za maendeleo kuanzia katika halmashauri zetu, wilaya na mkoa. Mafunzo haya yataongezea ujuzi na kupata uzoefu zaidi katika kujifunza. Tutapata mambo mengi kutoka kwa wataalamu wetu namna bora ya kutumia matokeo ya sensa katika kutekeleza majukumu yetu. Matumizi sahihi ya matokeo ya sensa yatawezesha kuongezeka kwa ufanisi katika matumizi ya rasilimali ya nchi yetu kwa kuzingatia mahitaji halisi na mazingira wanaoishi wananchi. Mafunzo haya yanawezesha pia kuhakikisha mipango yetu inakuwa jumuishi kwa ujumbe wa kauli mbiu ya sensa ya awamu hii ya tatu inayosema matokeo ya sensa ya sita, mipango jumuishi kwa maendeleo endelevu.
Tulianza na Nyamagana, tukaenda Ilemela na leo tuko hapa kwa ajili ya kutoa mafunzo haya. Ni matumaini yake na kumbuka serikali kwamba baada ya mafunzo haya basi kila mmoja atakuwa na wajibu wa kutekeleza mwongozo wa kitaifa kwa kutumia matokeo haya kwenye mipango mbalimbali. Sisi ni viongozi na tunao viongozi ambao wanatutegemea. Kwa hiyo kwa kuwasisitiza watumie matokeo haya itakuwa ni jambo la msingi sana. Ni jukumu letu sisi kama viongozi kuweza kuhamasisha na kuwafanya watu walioko ngazi za chini waweze kuyatumia. Sitegemei tena, kwa mfano watu wa Ilemela, watu wa Nyamagana waliona kabisa kwamba kuna baadhi ya huduma za jamii ambazo kimsingi zilikuwa zimejengwa maeneo ambayo hayana watu wengi wa kutosha. Kwa hiyo sasa hivi kama tukiyatumia vizuri matokeo haya, basi utakuwa ni mwarobaini wa kuweza kuhakikisha kwamba tunawatendea haki wa Tanzania, ikizingatiwa kwamba serikali imetoa fedha nyingi sana kwa ajili ya kufanya zoezi la sensa.